Hofu ya kuzuka kwa magonjwa ya milipuko imeibuka miongoni mwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kufuatia utupaji hovyo wa taka katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Taarifa ya Beatrice Moses inasomwa hapa studio.
Uchunguzi uliofanywa na TBC katika baadhi ya maeneo ya mkoa huo umebaini kuwepo kwa taka ngumu zikiwemo barakoa zilizotumika ambazo zimetupwa kiholela katika maeneo ya sokoni, hali ambayo inahatarisha afya za wananchi kwa kupata maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19. Mkuu wa idara ya mazingira mkoa wa Dar es Salaam Rajabu Ali amesema hali hiyo inasababishwa na wananchi kuwa na uelewa mdogo kuhusu umuhimu wa usafi wa mazingira.
Kuna changamoto za matumizi, wananchi wamekuwa nyingine zilikuwa zikiibwa hizi dastibini kwa sababu nyingi zilizowekwa zilikuwa zimetengenezwa kwa vyuma, kwa hiyo watu wanachukua kama chuma chakavu. Ukiangalia hata mifuniko ya chambers ambayo ni ya chuma, maeneo mengi imeibwa, kwa hiyo inatengenezwa ya aina nyingine ya zege. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto.
Baadhi ya wananchi na viongozi katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam wamesema kuna umuhimu wa suala hilo kusimamiwa ipasavyo ili kuwadhibiti wachafuzi wa mazingira.
Tuwekewe na walinzi kama shirikishi, ambapo mtu atakaye goma au atakaye tupa zile taka tukimuona tunaweza kumshika tukiwa na kampani, lakini mimi peke yangu siwezi kumshika. Tutakapokuwa kama kuna mtu pembeni tukishamshika tukimpeleka sehemu husika akipigwa faini, kesho kutwa mwingine hawezi kurudia.
Sisi tunajishughulisha hapa, tunapima chupa kwa watu wanaokota mtaani wanaleta, na sisi tunaenda kuuza kiwandani.
Huwa mara nyingi tukishamaliza shughuli zetu kama hivi, tunafagia wenyewe, zinakusanywa kwa sehemu moja. Mwenyekiti huwa anapita anachangisha 300 300, hiyo 300 kwa ajili ya kukodi toroli au kiguta au kitu chochote au gari, kitu chochote kile ambacho kinabeba taka.
Kwenye biashara yangu ninazingatia usafi. Kila asubuhi ninaondoa vyombo, naanza kusafisha meza, ndo naanza kupanga vyombo na kuondoa mavumbi, na sehemu za chini kama ni chafu tunaondoa mavumbi yote tunasafisha.
Wananchi hao wamesema pamoja na kuhatarisha afya, pia utupaji hovyo wa taka ngumu umekuwa ukisababisha kuziba kwa mifereji ya maji, hivyo kusababisha kero ikiwemo kufurika kwa mitaro, huku biashara ya chupa za plastiki zilizotumika ikisaidia kupunguza utupaji hovyo wa chupa hizo.